Unafikiria kugombea nafasi ya kisiasa hapo baadaye yoyote ile?
No, mimi sipendi siasa. Umeona ninachokifanya? Najifeel proud nikiwa stage na wananchi wana appreciate ninachokifanya.
Mwingine anaona bora naye basi afanye siasa tu kama anayazungumza.
Nikiingia kwenye siasa, kuna time nitashindwa kuja kuzungumza hapa kwa sababu utakuwa umwita mwanasiasa ambaye atazungumza siasa.
Okay.
Lakini this time nitasimamia matatizo ya watu ambao yako mtaani, nitazungumza tena kwa upana zaidi na watu wakanisikiliza wengi kuliko mtu akisema huyu ni mbunge wa jimbo fulani, huyu ni mbunge wa chama fulani.
Kuelewa.
Kuna wakati atanipuuzia, lakini this time nawakilisha kama mwanamuziki ambaye nimeamua ku stand upande wa wananchi ambao wanapitia changamoto, ambao asilimia kubwa ni walala hoi wenzetu na ndio wanaosupport muziki wetu, ndio ambao wanatufanya tuishi maisha ambayo tunaishi. So mimi kuzungumza matatizo yao ni kujiengage nao. Siku moja kwa namna yoyote ile mimi naamini Watanzania watakuja kusema tunaomba tukuvishe hiki. Kuna nishani siku moja ipo, kwa sababu hata mama yangu najua siku moja atakuja ku feel proud kwa hiki ninachokifanya. Anajisikia furaha kwa sababu tunaishi kwa sababu ya mziki, lakini changamoto ambazo zinatokea huwa zinamchanganya, lakini namwambiaga kabisa usichanganyikiwe sana, relax. Hizi ni changamoto tu, hii inafanya kwa ajili ya Watanzania wenzetu, hata kwa ajili ya watoto wangu pia. Hayo ninayoyaimba, hawa watu huku chini hawana sauti, lakini mimi nikizungumza wanasikia. Labda sometimes ndio maana wanaona labda yanawaumiza kiasi kwamba labda kuzifungia nyimbo, but ninachoamini nafanya kuwakumbusha wao kwamba hiki inawezekana wamefanya kwa uzuri kabisa, kwa hii ni nchi yetu, hakuna mtu anafanya kitu kwa nia mbaya, lakini impact yake huku imepokelewa tofauti, maumivu yako tofauti. Kwa nini tusipunguze kidogo hili? Mimi nilikuwa nadhani labda ni kulichukulia tu positive na kulifanyia kazi, kwa sababu unafanya kwa nia nzuri.
Oh yeah. Sawa, jamaa, kwenye lines zako sikumbuki ni wimbo gani haswa ulimtaja kama mama anaogopa kidogo na kukuambia Nay, mbona haya mambo namna gani vipi? Bado ana hofu hiyo akiona mambo haya akisikia na nini, ama familia kiujumla, ama wewe ni mtu ambaye upangiwi mambo, unafanya unachotaka?
Mamangu hiyo hofu anayo sana, na huwa ana wish labda niache kufanya muziki, nitafute shughuli nyingine. Sio mama tu, familia yangu, sometimes hata watoto wangu, mimi watoto wangu Mungu amenijalia wako very smart.
Wana akili sana.
Sometimes wanauliza, "Daddy, unasikia umekamatwa na polisi?" Noma sana. So mwisho wa siku nilimwambia mamangu, mimi nishakaa na mamangu mara nyingi sana, nikamwambia mama, ni kweli nakupa shida, unapata stress, unachanganyikiwa, unafanya nini, but mimi inawezekana ulizaa mtu special sana kwa ajili ya nchi hii kupitia sanaa. So hivi unavyovipitia sometimes ni changamoto tu. Siku moja hawa wananchi hawa wa Tanzania watakuja kunivisha taji.
Unafikiri? Shukran sana Nay, asante sana. Na Chigunda yuko hapa bwana Chege.
Chigunda.
Bwana anapishana mwana, naona umemwona mwanao umefurahi.
Wanga wamekutana makaburini.
Hiyo noma sana. Wanga wamekutana makaburini. Harakati ziendelee bwana.
Peana space.
Maana ndo shughuli zenu hizi. Bwana, mngekuwa wakulima sasa hizi mnakutana sokoni huko wapi?